Yes, okay. Katika habari za ulimwengu leo, jicho letu linaanzia kule nchini Tanzania, ambako tunaenda kuangalia hii serikali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyo ni Samia Suluhu Hassan, ambapo amesema serikali itagharamia matibabu ya Profesa J. Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa kuanzia sasa serikali itagharamia matibabu ya aliyekuwa mbunge wa Mikumi, huyo ni Joseph Haule maarufu kwa jina la Profesa J wa Mitulinga, ambaye anayetibiwa katika hospitali ya taifa jijini Dar es Salaam huko Muhimbili. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu siku ya Ijumaa, ilikuwa ni tarehe 11 mwaka 2022, akiwasilisha salamu za Rais Samia baada ya kufika hospitali hapo na kumjulia hali msanii huyo. Tunamnukuu, amesema, nimefika kuleta salamu za Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yupo safarini nje ya nchi. Amesema kuwa anatambua mchango wa Profesa J akiwa mbunge wa Mikumi, lakini pia kazi zake za sanaa ambazo zimehamasisha vijana wengi kujiajiri kupitia mziki, amesema Waziri Ummy na kuongeza hivyo kuanzia sasa serikali itagharamia matibabu yake hadi hapo atakaporuhusiwa kutoka hospitalini, na uangazia na uagiza uongozi wa hospitali kuleta bili zote wizarani kuanzia sasa, amesema Waziri Ummy akitoa salamu za Rais Samia. Hivyo Profesa J ambaye ni msanii nguli kabisa wa muziki amelazwa Muhimbili kwa zaidi ya mwezi sasa, na mpaka sasa hivi hali yake inaendelea vizuri, na tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kumpatia afya tele. Na tukisalia hapa hapa nchini Tanzania, mahakama ya kataa kusimamishwa Lipumba. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi yaliyofunguliwa na makamu mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Zanzibar Musa Haji Kombo pamoja na mwanachama Juma Mahimbo wakitaka kusimamishwa nafasi za uongozi viongozi watatu wa chama hicho akiwemo mwenyekiti Profesa Ibrahimu Lipumba hadi kesi ya msingi itakapomalizika. Mbali na Profesa Lipumba, wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Haroub Shams na naibu katibu mkuu wa baraza Magdalena Sakaya. Uamuzi huo umetolewa siku ya Ijumaa Februari tarehe 11 mwaka 2022 na Jaji FL Kisanya. Ni taarifa kutoka nchini Tanzania. Mahakama ya kataa kusimamishwa kwa Lipumba. Nao watu 10 wakamatwa wizi wa shilingi 2.12 bilioni za Selcom. Jeshi la polisi mkoani Iringa limewakamata na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa 10 wa wizi wa zaidi ya shilingi bilioni 2.12 mali ya kampuni ya Selcom Page Limited. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Ijumaa tarehe 11 mwaka 2022, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amesema kuwa wizi wa fedha hizo ulifanyika kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Iringa, Dar es Salaam na Morogoro kati ya Novemba tarehe 9 hadi tarehe 27 mwaka 2021. Baada ya wakala kufanikiwa kuchezea mfumo wa kielektroniki wa Selcom Pay unaomilikiwa na kampuni hiyo. Bukumbi ameeleza kuwa wakala wa Selcom Pay Tyson Kasisi ambaye ni mtuhumiwa wa mkoani Iringa kupitia huduma hiyo isiyo ya halali alihamisha fedha kwenda namba mbalimbali za simu na kisha kuchukua fedha hizo kupitia mawakala mbalimbali wa huduma za kifedha za mtandao pamoja na akaunti za benki.
Wakala huyo kwa njia ya udanganyifu alianza kujitumia fedha pamoja na kuwatumia watu wengine. Kwa kushirikiana na genge lake la uhalifu walifanikiwa kuiba zaidi ya shilingi bilioni 2.12 ambazo amesema Bwana Bukumbi. Amesema jeshi hilo limefanikiwa kuokoa fedha taslimu zaidi ya shilingi milioni 9.56 milioni 956.97 ambao ni milioni kutoka kwa watuhumiwa washirika wa uhalifu huo ambao walipokea sehemu ya fedha hizo kwa ajili ya kuzificha katika maeneo mbalimbali ikiwemo makazi na shamba. Katavi. Wawili wanaswa na meno ya tembo uko Katavi. Watu wawili wamekamatwa wakiwa na meno mawili ya tembo katika kijiji cha Itenka, wilaya ya Mpanda, mkoani Katavi. Akizungumza na waandishi wa habari siku hii ya leo, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi ACP Al Makame amesema jeshi hilo liliwakamata watu hao wakiwa wamebeba meno hayo kwenye pikipiki ndani ya mfuko. Walikamatwa ilikuwa ni Februari tarehe 10 mwaka 2022 majira ya mchana katika kijiji cha Itenka, na upelelezi unaendelea, ukikamilika watafikishwa mahakamani, amesema kamanda Makame. Naye waziri mkuu wa nchini Tanzania huyo ni Kassim Majaliwa amesema inahitajika umakini mkubwa kama itaonekana kuna haja ya kuligawa shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO. Majaliwa ameyasema hayo bungeni siku ya Alhamisi Februari tarehe 10 mwaka 2022 wakati akijibu swali la mbunge wa Kinondoni wa CCM Abbas Tarimba ambaye alishauri TANESCO kufumuliwa na kugawanywa katika makampuni matatu baada ya utafiti kuonyesha kuwa limelemewa na kazi. Dodoma. Matumizi ya P2 ya washtua wabunge. Kamati ya bunge masuala ya ukimwi imebaini ongezeko la matumizi ya vidonge za kuzuia mimba yani P2 miongoni mwa wasichana hasa wenye umri wa miaka kati ya 14 hadi 24 ndiyo watumizi wengi, jambo ambalo ni hatari kwa maambukizi ya virusi vya VVU. Na katika michezo na burudani, jezi mpya ya Simba kimataifa. Klabu ya Simba Sports Club imetambulisha uzi mpya watakaotumia kwenye kombe la shirikisho Afrika wakianza siku ya Jumapili Februari tarehe 13 dhidi ya ASEC Mimosas kati ya uwanja wa Mkapa, mechi ya kwanza ya hatua ya makundi. Hivyo naye mwenyekiti wa bodi ya utalii Tanzania, huyo ni jaji mstaafu Thomas Mihayo, akizungumza wakati wa uzinduzi wa jezi mpya ya Simba zitakazotumika kwa ajili ya mechi za kimataifa zikahamasisha utalii. Hivyo wasema Jaji Mihayo asema tulivaa nguo za Yanga kwa maslahi ya utalii. Nayo timu ya taifa ya Tanzania imeporomoka kwa nafasi moja katika viwango vya ubora wa soka, viwango vya soka shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kwa mwezi Januari. Kwa mujibu wa viwango vya ubora wa soka vya Januari vilivyowekwa hadharani jana, Tanzania imeanguka kutoka nafasi ya 131 iliyokuwepo mwisho wa mwaka jana hadi nafasi ya 132 ikipishana na Komoro ambayo awali ilikuwa katika nafasi hiyo. Hivyo kufanya vizuri kwa Komoro katika fainali za kombe la mataifa Afrika zilizofanyika huko Cameroon mwaka huu Kumeirudisha nchi hiyo katika nafasi ya 131 na kuichomoa Tanzania ambayo haikushiriki michuano hiyo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, basi bonyeza hicho kitufe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa, hususan asubuhi na mapema mubashara unaweza kuvipata vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na wikendi iliyotulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.